Hapa sasa ndio room za J Star Hotel. Kwenye apartment tumeshatoka, lakini kwenye hoteli ndio hivi. Unaweza kuona kuna fridge ndogo kama hivyo, kuna simu ya kupiga ukiwa kama kuna emergency au unahitaji kitu chochote, lakini pia wametupendelea, wametuweka kwenye floor kubwa ndefu. Bana, hebu tuambie siri ya chumba hichi au tofauti wa chumba hichi na vyumba vingine vyote vilivyopo Tarime ili mtu aweze kuja kulala J Star.
Ndio, kwanza kabisa J-Star tunajali sana usalama wa raia wetu ambao ni wateja wetu.
Okay.
Tunajali sana. Na ndio maana tukaja na mfumo, kabla uingie kwa mlango lazima ujue password ya kuingia kwa mlango ama utumie kadi. Kadi ni kama hii.
Ndio hii hapo, okay. Kwa hiyo kuna kuingilia mara mbili.
Ehe, password ama kadi.
Password au nani? Okay.
Na ukishaingia ndani tumeweka mfumo kuwa uweze ukaingia ndani ukaoperate chochote kile, hata kufungua TV uweze ukaifungua. Hata kuwasha taa uweze ukawasha mpaka utumie tena kadi.
Hebu tunyanyuke, hapana. Hebu tunafanyaje?
Unaona?
Hebu tuendelee kwamba
Yaani ukishaingia ndani hauwezi ukaoperate vitu vyovyote, hata TV huwezi ukaifungua wala taa huwezi ukawasha, lazima utumie kadi pia.
mpaka uweke hii kadi. Hebu chomoa tuone. Okay. Giza. Lakini nikiwasha hivi si hapa imewaka.
Inawaka, lakini ukishaingia hii sote ya hapa iko automatic na hii.
Okay. Ukishaingia humo ndani. Okay. Okay.
Ukishaingia inazima yenyewe. Kwa hiyo ndio uwashe, lazima utumie kadi ndio iwashe tena.
Okay. Sawa, hebu tuashie sasa. Okay, na kingine tena na TV pia ndio hivyo hivyo.
Na TV ndio hivyo, ina maana ukishawasha na kadi kumaanisha umeleta system ya electricity ya moto, ndio moto wote unaingia ndani.
Okay. Wote humu ndani.
Lakini kama hamna hiyo kadi, ina maana hauto operate chochote.
Okay. Na hii ni nini?
Hii ni wardrobe ambapo kama umekuja na nguo zako unaweza kuwa unazihifadhi hapa.
Okay.
Kioo ndo hichi hapa, ukishaoga vizuri unataka uonekane muonekano mzuri unajiangalia hapo.
Okay. Choo pia hii hapa.
Choo pia hii hapa.
TV hii hapa, mipira yote, kila kitu.
Hii hapa. Yeah.
Hapa si mechi zote.
Mechi zote kabisa.
Choo pia hii hapa jamani. Choo ni standard kweli kweli. Unajua watu wanazingatia choo. Ingia tu. Unakaa hapo. Du. Na hizi hapa kwa wale watu ambao wana matatizo ya miguu. Jamani, angalieni usafi. Usafi ni wa kuzingatia. Bana, hongereni sana. Mimi nimependa sana.
Asante sana.
Kwa hiyo room kama hii ndio shilingi ngapi?
Asante sana. Karibu sana. Room kama hii hatuna gharama sana. Tunaanzia kuanzia 50,000 tunaenda mpaka laki.
Gorofani hapa kuanzia 50,000.
50,000 gorofani. Tukienda mpaka laki.
Acha basi kwa serious basi.
Kweli kabisa.
Maana watu wataniuliza jamani.
Ndio hivyo kweli, yani wateja wetu tunaanzia 50,000 tukienda juu tuna 50,000, tuna 60,000, tuna 80,000 mpaka kwenda laki, maana vyumba vyetu ni vingi pia.
Okay. Mpaka kwenda juu. Kwa hiyo mwisho kabisa, bei ya mwisho kabisa.
Mwisho kabisa ni 50,000, usikose kulala.
Kwa juu mwisho kabisa.
Kwa juu kabisa kwa vyumba vya kawaida tuko mpaka na 150,000.
Ndio mwisho wenu.
Ndio mwisho wetu.
Hamna chumba cha 300,000.
Hakuna chumba cha 300,000.
Hamna chumba cha 200,000.
Hapana. Kwa hiyo
Lakini mimi kalili hichi kitu nakwambia lazima mtaongeza bei. Kwa Tarime hii hata mimi nitalala sasa. Sawa. Kwa baada hapo tupeleka wapi?
baada hapa nawapeleka juu kwanza rooftop, ambapo tuko na vinywaji vyetu, watu nataka mziki mpole mpole hivi rooftop.
Okay. Okay. Safi. Kule ndio tutamalizia story zote.
Sawa kabisa.
Sawa. Bana, hapa ndipo tunaenda sasa floor ya mwisho. Na floor ya mwisho bana ndio sehemu ambayo ukiwa na birthday, ukitaka kunywa pombe ukajificha sehemu ukatulia, utulivu mkubwa sana. Ni floor ya mwisho ambayo tunaenda sasa hivi. Pako vipi? Join na mimi ufahamu na uone uzuri wa J Star Hotel and Apartment. Jamani, Cosmas umetuweza, umetuweza. Nikimaanisha umetuweza, umetuweza. Sasa ngoja tuangalie utaratibu wa kuweza kupanda kwenye lift afandeni kwenda jamani. Tarime najua hamna hoteli yenye lift, sio hivyo?
Hamna hoteli yenye lift Tarime nzima. Lakini J-Star tupo.
Hivi mliwaza nini? Hivi mliwaza nini mimi?
Tuliwaza ni tunataka kukaribisha wageni wote kutoka nje ya nchi popote pale.
Hivi hapo wazungu wakija kweli wanaondoka?
Wazungu hata sio eti wakija, wazungu washakuja na wapo hapa tuko nao kama wageni wetu.
Nasikia kuna wazungu walikuja hapa wakaona lift, walikuwa wamekuja kula wakang'ania hapo mazima. Kwa sababu ya hii lift.
Wakang'ang'ania kabisa hapa. Kwa sababu ya lift wapo wanaishi, hawataki kuumia kwenye stairs.
Njoo uone lift bana. Hatutaki kuumia sisi. Bana anatuonyesha tunapoenda sasa ni floor ya mwisho. Wanaita rooftop kama unavyoona.
Rooftop.
Mambo ni hayo. Sisi tunapepea tu. Kameraman yetu yuko vizuri jamani. Rooftop hii hapa tumeshadondoka tayari. Du. Jamani. Tarime, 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 Tarime. Okay. Wow. So huku pia kuna vinywaji kumbe?
Huko kuna vinywaji.
Okay.
Kuna vinywaji.
Hii ndio counter ya J Star Restaurant, ndio hivyo?
Hii ndio counter. J-Star.
J Star and Apartment.
J-Star Restaurant and Apartment.
Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye yupo kule room au yuko apartment anaweza kuja huku akakaa na akaenjoy akanywa chochote.
Akakaa, akaenjoy ama akapiga simu akapelekewa pale pale atakavyotaka yeye.
Sasa hapa mimi najua wale wanaotazama watauliza bei za vinywaji.
Bei za vinywaji hapa sio mbaya sana. Kwa bia tunauza kawaida sana ambaye ni 3,000 bia.
Okay. Na kwa hizi wines pia ni kama kawaida.
Wines pia ni kama kawaida kabisa kama hoteli zingine.
Okay, maji?
Hatuna gharama sana.
Maji ya Okay, soda.
Maji ni 2,000 kawaida makubwa. Soda ni kawaida buku.
Ah, bana unafeli wapi? Kwa hiyo sehemu za kukaa ni huku.
Bei za kawaida sana.
Huku ndio sehemu za kukaa, si ndio hivyo?
Sehemu za kukaa ni huku.
Lakini naona bado mnaendelea kuboresha.
Tunaendelea bado kuboresha, hatujaleta vifaa vyote bado.
Sofa zitakuwepo.
Sofa zitakuwepo.
Mziki mnene utakuwepo.
Mziki mkubwa kabisa.
Oh yeah. Kwa hiyo huku ndio juu kabisa jamani.
Huku ndio juu kabisa.
So hapa hata nyama choma mnachoma kabisa.
Tunachoma kabisa, watu wanakula nyama choma, mishikaki nini.
Okay. Bana ndio kama hivyo bana. Kwa hiyo sasa hapa ndo tutapigia story kidogo. Kwa mtu sasa huku achilia mbali kuja kula bata, kuenjoy na vitu kama hivyo. Akitaka kuwa na event chake, inawezekana birthday, sogea huku, inawezekana birthday au chochote. Utaratibu uko vipi?
Yaani utaratibu hapa kwanza, ukija huku kama unataka kufanya kama birthday party, sisi tunakupa bure.
Okay.
Hatukulipishi hela yoyote.
Wewe ni kuchangia vinywaji na chakula.
Wewe ni kuchangia vinywaji na chakula basi.
Bana, kuanzia leo birthday zote tunazipigia hapa, hatuendi sehemu yoyote. Ni J Star Hotel and Apartment. Waonyeshe mandhari kwanza. Hayo ndio mandhari, alafu ni juu. Kwa hiyo hahitaji feni wala hahitaji nini, upepo wa Mungu tu. Ni upepo wa Mungu tu kama hivyo. Sasa mimi nataka tukamalize na swala la chakula kule chini na sehemu ambayo watu wanalia chakula, alafu tuambie pia bei zenu za chakula tutakuwa tumemaliza.
Chini. Ndio.
Ndio hivyo?
Sawa kabisa.
Tuwe sawa.